Niseme kwanza, nimemwona Jux akiwa anaimba, then nikaona vijana wanaimba kama Jux. Kwa hiyo Jux akawa amewa inspire na kuaminisha kwamba unaweza kuimba. Tukamwona Jux namna anatengeneza brand, tukaona watu wengine wanatengeneza brand yake kama Jux. Kwa hiyo ame-inspire, ameonyesha formula namna ya kutengeneza brand. Lakini akaanza kufanya fashion. So watu wakaanza kuvaa kama Jux. Kwa aka inspire watu kufanya fashion. Ametengeneza African Boy na watu leo tunavaa African Boy na tumezindua store kubwa. So pia ata inspire wa generation ya wasanii wadogo na vijana ambao wako mtaani kuamini kwamba unaweza kuwa na kitu chako, unaweza kuwa na store yako. Kwa hiyo kwanza kabla ya kuongelea store ni kwamba ametoa formula ya namna jambo unaweza kufanya. Kwa hiyo kwamba ukimtazama Jux unaweza kujifunza namna kuimba, lakini unaweza kujifunza namna kufanya fashion, lakini unaweza kujifunza namna kutoka kuwa msanii ukaenda kuwa mtu wa fashion, ukawa mfanyabiashara na baadaye ukawa mwekezaji. Kwa hivyo ni vitu vyote ametoa, ni formula ambayo hata yeye akiondoka generation na generation tunaweza kujifunza kwake na ikabaki. Kwa hiyo nafikiri kama ki-industry, mimi nazungumza ki-industry, ameacha milestone. Lakini na nimpongeze sana kwa sababu amefanya brand yake African Boy. Tulia kama mwenyewe alivyosema, zamani tulianza tu tunavaa, lakini sasa hivi ni kitu ambacho watu wanawekeza milioni 500, wanawekeza milioni 1000, ishakuwa brand. Kwa hiyo sasa hivi ukisema Apple, Google, Amazon, unaweza kusema na African Boy. Umeelewa? Na tunajua ni kitu kigumu sana kutengeneza biashara. Kingine pia nataka niseme kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwamba anatambua startups na anazipa nguvu, na mimi pia nimekuja hapa kama kuwakilisha serikali kwa sababu tukisema kwa level, kwa sababu mimi naamini Jux anataka kwenda kwa level ya Afrika, kwenda kwa level ya dunia. Kwa hiyo kwa level ya Afrika bado tunamuona ni startups, ingawa kwa level ya Tanzania ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hawa ni Jux ameingia kwenye kundi ambalo sisi kama serikali pia tunataka kuwa support. Nafikiri sasa hivi akisema anaenda kufungua African Boy Mtwara, kwenye mikopo halmashauri unaweza kumpa milioni 50. Na kama mlimsikia Rais Samia alisema tukopeshwe wafanyabiashara ambao wanapokea milioni 50 na kwenda mbele. Kwa mimi I'm so proud kufika hapa. Nimeona brand ya nguo African Boy, lakini bado pia ina interact na brand zingine. Tumeona Hennessy inazindua nguo. Tumeona wale vijana waliofanya Diko hapo chini. Lakini umeona store yake ime interact na technology. Kwa hiyo bado anafanya mambo ambayo ni ya kisasa zaidi, ambayo standards ambazo tunaziona wanafanya kina Kanye West tunaona inafanyika Bongo. Kwa hiyo mimi pongezi zangu kubwa sana kwa Jux, sio tu kwamba ameanzisha African Boy, ameaminisha kwamba inawezekana, afu ametoa formula. Kwa hiyo wote tunaweza tukajifunza kwa Jux na tuka pull the industry forward. Lakini pia amesogeza mbele muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi Jux tena sio msanii, ni mtu ambaye ameongeza branch kwenye muziki. Sasa hivi kwamba Bongo Flava ilikuwa na brand za wanamuziki, sasa hivi Bongo Flava inaanza kuwa na brand za nguo. Kwa hiyo tuko nasema labda anatoa ajira kwa madirector, kwa watu wanaoshoot. Sasa hivi anatoa ajira kwa watu wanaofanya kazi hapa kwenye store yake. Anatoa ajira kwa watu ambao wana produce African Boy, atatoa ajira kwa watu ambao wanasafirisha African Boy. Kwa hiyo mimi nafikiri ni milestone kubwa sana kwake, na ni milestone kubwa sana kwa Tanzania, na ni milestone kubwa sana kwa kiwanda cha muziki wa burudani.
Sawa, wewe uliwakilisha serikali kupitia wilaya ya Kisarawe.
Yes.
Maongelea anaweza kwenda Mtwara, vipi kwenye wilaya yako? Anaweza kabisha hodi na halmashauri yako inaweza ikawa ikamsapoti kwenye mikopo na nini na mambo mengine kama kijana wa Kitanzania.
Jux tayari mimi nafanya naye kazi. Tuna project ya pamoja ya kupromote utalii Kisarawe. Lakini Kisarawe ni sehemu ambayo nimeona watu wengi sana wanavaa African Boy, na nafikiri pia mimi kuwepo hapa ni habari nzuri kwa wateja wake Kisarawe. Ni moja ya eneo ambalo naamini anaweza kufaa kuuza sana African Boy. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia ningependa na sisi tuwe kama soko kwake. Napenda mimi niwe balozi wa African Boy Kisarawe. Napenda kuona watu wengi wa Kisarawe wanavaa African Boy. Yeah.
Ushauri wako, tuliona brands kadhaa za baadhi ya wasanii wengine zilikuja zikafa, sitaki kuonyesha, ila zikapotea za nguo pamoja na kofia. Yeye ile aendelee ku maintain, wewe unamshauri vipi?
Nafikiri cha kwanza yeye kuanzisha brand kwa kukurupuka. African Boy sasa hivi ina miaka mingapi?
Karibia 7.
Unaona ina miaka 7. Ashapatia. Ashajua wateja wake, ashajua production, ashajua mahesabu yake, ashajua namna ya kurun. Kwa hiyo somo kama nilivyosema, ametoa somo. Wakati mwingine wasanii huwa tunatengeneza brand kwa sababu ya kujibrand sisi. Umeelewa? Sio kufanya biashara. Kwa hiyo African Boy ni brand ambayo imefanya biashara. Kwa hiyo mimi siwezi kuamini kama itaanguka kwa sababu imesha prove miaka 7, imeshatengeneza maloyal customer. Hata leo sio kitu ambacho tunakipigia sana kelele. Kwa hiyo tayari ina washabiki na kila kitoa watu wanavaa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa mtu ambaye anataka kutengeneza brand, kuwa loyal ni mchakato wa taratibu. Ukishatengeneza custom ukaelewa biashara yako, Brand yako haiwezi kuanguka. Yes. Lakini pia jamani, msisahau kwamba tuko na OMMY DIMPOZ na MARIOO.
Kwa nini wasitie maneno na wao kidogo?
Muhimu muhimu.
Yeah. Yeah, karibuni kwenye kiti hichi.
OMMY DIMPOZ naye pale ambaye naye aende kidogo.
Ah, vizuri mno.
Kwanza asante mheshimiwa kwa kunipisha kwenye kiti. So unajua huyu ana masaa 24. Kwa machache naweza kusema ni kwamba mengi ameongea hapa Mheshimiwa DC, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hii ichukuliwe kama ni inspiration kwa vijana na kwa wasanii. Tutumie influence na brandi zetu kuweza kujitengenezea mkate mwingine. Kwa kesho na kesho kutwa hapa, so imetokea janga kama la corona, hakuna show, basi inakuwa tena mambo ndo. Kwa hiyo kuna biashara nyingi za kufanya. Sio kwa sababu Jux ameanzisha basi ametaka kuuza nguo labda ndo kila mtu akakimbilie tena kuuza nguo. Kama unavyosikia brandi haijaanza leo. Na mi mara nyingi tunakutana na Jux tunakuwa tunaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi naweza kusema nampongeza, na nilivyofika hapa kiukweli sikushtuka. Sikushtuka kwa sababu gani? Nilikuwa najua kabisa Jux mpaka ameamua kufanya official launch ya hii store, nilijua kabisa hataenda below standard. Kwa hiyo nilikuwa na expect, kwa sababu ni mtu ambaye pia ana exposure. Yaani ningeshangaa kufika hapa afu ningekutana na kile kiduka ambacho hakieleweki na nini. Lakini hatusemi kwamba watu wengine wasianzishe maduka kwa sababu eti unataka kuwa na duka kubwa kama Jux. Hata yeye nakumbuka duka ulianza na Sister Feti kule, si ndio? Lilikuwa dogo tu. Kwa hiyo kila sehemu kuna sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo naamini kwamba amefanya jambo zuri, ametuinspire, amewainspire watu wengine, na naamini kwamba tutamsupport. Mimi binafsi tayari na package yangu ile itakuwa ishafika milioni 2 naona. Kubwa sana.
Sasa la kumalizia.
Na unaweza ukaja labda na huduma VIP, labda pengine star hapo unataka kutumia milioni 5, anafunga tu duka.
Ah, kabisa.
Au sio?
Kabisa mimi eh.
Bwana. MARIOO anaweza akaja hapa kashazikusanya za Desemba, anafunga tu duka mkubwa, inakuwa kama Ulaya hivi.
Sawa, la kumalizia OMMY DIMPOZ, wewe biashara yako ipi? Kwenye upande wa biashara, ama ni siri bado au ni mipango bado?
Cha kwanza kama ninavyosema, mambo haya si ya kukurupuka, na hilo tayari mimi nilishaligundua. Kitu kimoja nataka nikwambie ambacho nimejifunza katika maisha yangu ni kwamba baada ya kupoteza sauti wakati nimeumwa, nikagundua kumbe kile unachojivunia Mungu anaweza kukichukua. Kwa hiyo lazima tuishi kwa kuwa na plan B. Kwa hiyo hata mimi tayari niko kwenye plan B, na plan B nyingine tayari nimeshaianza. Mimi na kampuni ya matangazo, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia matangazo yote yanayofanyika unayokutana nayo ya GSM, iwe la picha, liwe la video, umekutana nalo kwenye TV, ni kampuni yangu inafanya yale matangazo. Umeelewa? I have a production company na agency ambayo inafanya yale matangazo. Lakini apart from that kuna bidhaa zingine ambazo nakuja nayo. Kwa hiyo sasa hivi huu sio muda wa kuanza kuelezea mambo mengi. Hii ni moment ya Jux, sio moment ya OMMY DIMPOZ anafanya nini. Umeelewa? Yeah.
Sasa tumalize basi.
MARIOO kaka vipi?
Mimi sina cha kusema bwana.
MARIOO hapo afunge ile juice. MARIOO.
Meshamaliza mheshimiwa kaangusha wasanii wote.
Basi tufanye duka la MIMI MARS basi. Au utaongea?
Sawa. Shukuru jamani, nadhani mmeona duka, mmeona bidhaa, japo sio ngeni kwa macho yenu, lakini mmeona bidhaa nyingine ambazo nilikuwa mjawahi kuziona pia. So karibuni sana, duka limefunguliwa sasa hivi na kuna kitu kingine tutakifanya tena Ijumaa tutawatangazia. So mimi nashukuru kwa watu wote, nashukuru media zote kwa kuja. Kwa leo sina mengi sana, naweza nikasema tu karibuni na asanteni sana kwa support yenu.
Tumeona ofisi ni kali, kwa hiyo utakuwa unakaa muda wote hapa ofisini.
Mimi mwanamuziki pia, so nitakuwepo hapa, nitakuwepo kwenye kazi zangu nyingine pia. Yeah. Asanteni jamani, leo sio siku ya kuongea sana.